Msimu tunaona hata Haaland alikuwa anafunga, sasa hivi kidogo ana mechi kadhaa Haaland hajafunga. Kwa kila kitu kina msimu. Na naweza nikasema labda msimu kwake umekuwa sio mzuri kwake, au naweza nikasema tulikuwa tuna kocha, tulikuwa hatuna kocha mzuri wa fitness. Kwa hiyo tunategemea labda kwa makocha waliokuja sasa hivi, kocha wa fitness na kocha wetu wa timu yetu sasa hivi, labda tunaweza tukapata kitu kizuri zaidi, anaweza akaamka. Lakini ili aamke lazima afunge, na kama afungi na maana hawezi kuamka. Kwa hiyo yote anaweza yakajiri. Kwa wakati huu Simba tunahitaji kuwa na watu ambao wazuri zaidi kwenda kwenye kucheza kwenye mechi zetu na kupata ushindi. Na mtu ambaye tulikuwa tunamtegemea ni Baleke, lakini kwa hiki anachokionyesha sasa hivi kuna haja ya Simba kuangalia kwa upande wa pili kama ataendelea na uchezaji huu kwa mechi kadhaa nyingi za mbele. Kwa hiyo ina haja ya kuangalia dirisha dogo jinsi gani tunaweza tukaangalia kupata mbadala wake ili tuweze kushinda, kwa sababu hatuwezi kuwa na mtu tukamng'ang'ania kwamba hatupati matokeo alafu tuna mchezaji na mshahara analipwa na hatufanyi vizuri, hafanyi vizuri. Kwa kweli ni kitu ambacho kitatuangusha.
Unavyokitazama tu kikosi cha Simba baada ya kuja kocha Benchika, unaiona Simba ile ya mara kwanza kipindi ya kocha Robertinho Oliveira na Simba hii ambayo ya Benchika, unadhani ni utofauti wa aina gani kwa hivi sasa upo kwenye kikosi cha Simba?
Utofauti mkubwa sana, utofauti mkubwa sana toka alipofika Benchika. Mechi yake ya kwanza kabisa anacheza kimataifa. Ile mechi nafikiri tulitoka sare, lakini performance ilionyesha. Mechi ilikuwa Botswana, mechi ya pili tunaenda kucheza na Wydad tunafungwa, lakini performance yake inavyoonyesha ni ya hali ya juu.
Ilikuwa Botswana pale.
Unaelewa, wachezaji wana fitness nzuri, wako vizuri. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana amekuja yeye. Mechi ya ligi tunacheza kwake ana mechi tatu, mechi ya ligi tunashinda goli 3. Unaelewa. Kwa hiyo mimi nasema kwamba Benchika kiukweli kabisa, niongee kama NYAMI Simba na mashabiki wenzangu na wanachama wa mpira wote wa Simba Sports Club, nafikiri ile wanaweza kaungana na mimi. Ni wakati ambao sasa viongozi pamoja na sisi mashabiki na wanachama ni kumpa uhuru wake ndani ya Simba afanye kila anachokitaka yeye. Unaelewa? Kwa sababu nataka nikwambie kitu ili uelewe kwamba wanachama na mashabiki tumemkubali moja kwa moja 100% Benchika. Kafika Benchika mechi ya kwanza anamwanzisha Sabu Chama. Haukusikia sehemu yoyote watu wanazungumza vibaya. Unaelewa? Japo tulitoka sare mechi ile. Mechi ya pili hivyo hivyo, unaona? Kwa hiyo unakuta ambayo ni kocha anaelewa anachokifanya ni kitu gani. Na hata ukimuuliza sababu zake atakwambia zile sababu za kiufundi kimpira zaidi. Kwa hiyo kiukweli nasema katika kocha ambao tumehangaika, wanasema sawa sawa na mwanaume ambaye anahangaika mke wa kuoa, unaoa huyu unaoa yule. Sasa tumefika wakati tunasema kwamba umepata chombo.
Umepata chombo.
Yes, Benchika ni chombo, ni sahihi kabisa kwa Simba Sports Club kwa sababu ni timu ambayo inayotarajia kuchukua vikombe vingi vya Afrika, kuchukua makombe mengi ya ndani.
Ni kocha sahihi.
Kwa hiyo Benchika atatufikisha tunakotaka. Tusimwangalie hata msimu wa kifeli, asibebe hata kombe lolote, afeli. Tumpe uhuru msimu unaokuja, asajili wachezaji wazuri, afanye kila kitu anachokitaka yeye. Tuangalie mbele nini kitaka, atatugea vitu vizuri sana, kwa sababu naamini benchi la ufundi iliyokuwepo ambalo yeye kalitengeneza na yeye mwenyewe akiwa mkuu wa benchi la ufundi, I say Simba imeimarika ndani ya kipindi kifupi tu, lakini unakuta mpira kila mchezaji anajituma, mpira umebadilika kabisa, yani kiukweli yeah.
Tumeiona rotation ambayo kwa hivi sasa kwenye kikosi cha Simba imekuwa bora zaidi. Kipindi kocha Robertinho alikuwa hawaamini baadhi ya wachezaji, kina Onana walikuwa wanakaa benchi, lakini kwa hivi sasa tunaona kabisa Benchika anafanya ile rotation na kila mchezaji ambaye anayeingia anamuonesha kitu tofauti na Miquissone. Unadhani kina Onana, kina na wengine, kina Boko juzi alishinda dhidi ya Kagera, ni kisehemu sahihi ya hawa kuendelea kuwabakisha kwenye kikosi cha Simba endapo dirisha dogo la usajili litakapofunguliwa?
Inaweza ikawa ni sehemu sahihi Simba kuwabakisha na isiwe sehemu sahihi kutokana na matakwa ya kocha binafsi. Sawa. Kocha wetu ni mzuri sana, ni bora ndani ya Afrika, ni bora kwenye ligi yetu pia, anaweza akawa hivyo. Ni bora tuseme mpaka dakika hii, unaelewa? Kwa nini nazungumza ni bora? Na inategemeana na kocha, kwamba viongozi wakubaliane na kocha. Kocha atasema kwamba wachezaji gani anawahitaji na wachezaji gani hawahitaji, wakubaliane naye. Kocha sasa hivi anachezesha kikosi cha Simba vile alivyokiona. Mechi yetu sisi tunaenda kucheza na Wydad, mechi ambayo ilibidi sisi tushinde, sio tufungwe ile mechi. Tumekosa magoli mengi sana ya wazi, missing chance nyingi, wachezaji wanacheza kuanzia huko nyuma, unaelewa, mpaka kati wanacheza vizuri, finishing mbovu. Onana alipigiwa mpira mmoja ulikuwa mzuri sana wa kutoa pasi, mwenzie akashinda ule mpira, alipiga nje. Kocha alikasirika, alienda hadi alimsukuma. Kwa hiyo unakuta kocha anachezesha wachezaji kwa mfumo ambao anaochezesha ni kwa sababu vile alivyowaona. Unaelewa? Lakini kwa matakwa yake yeye anahitaji labda mtu acheze hivi, mtu acheze hivi, labda wachezaji wetu hawana uwezo huo. Kwa hiyo wampe Uwezo zaidi, wampe uwanda mpana zaidi wa kuweza kutaka wachezaji wale wanaohitaji yeye na wenye kasi ile ambao wanaendana ili aweze kupata mafanikio. Hakuna kocha anayekuja kwenye timu hahitaji mafanikio, anahitaji timu yake ifungwe. Kila kocha anahitaji timu yake ishinde na icheze vizuri pia. Kwa hiyo unamuona Benchika kwanza ana uchungu, timu ikipoteza na uchungu, analalamika. Mchezaji tu akipoteza mpira sura anakunja, anakasirika. Ndio kocha tunayemhitaji, kwamba kocha mwenyewe anaonyesha reaction kwamba hiki unachokifanya Kibu Denis sio, wewe inabidi ufanye hiki. Unaelewa? Hicho ndo tunachokihitaji, na Benchika ndo ameshadhihirisha hivyo kwamba yeye ni mchezaji, ni kocha ambaye anataka mchezaji akimtuma kazi, nenda akafanye kazi fulani, itekeleze 100% na ikiwezekana upite zile 100% uchukue na za kwako zingine, umuongezee kocha ili aweze kukutrust zaidi na kukuamini zaidi kwenye mechi zinazokuja. Na hicho ndo anachokihitaji Benchika. Kwa hiyo sasa hivi kwa kikosi chetu kilichokuwepo, Benchika anacheza hivyo kwa kikosi chetu jinsi kilivyo, na ndio maana hata matokeo yetu unaona hatupati mazuri sana, hatupati mabaya sana kutegemeana na kikosi chetu. Kama itaendelea hivyo, baadaye kitakuja kulinki ni future ya baadaye. Lakini kwenye kuelekea dirisha dogo linaloenda kufunguliwa, kuna haja sasa ya kutafuta wachezaji mbadala ambao wazuri. Isitoshe, najua kwenye dirisha dogo hatuwezi kusajili wachezaji wengi. Wasajiliwe hata watatu, unaelewa, ambapo kwamba watampa nguvu ya kutosha. Umemtaja hapo Jose Luis Miquissone. Jose Luis Miquissone Simba tuna haja sasa hivi ya kumng'ang'ania. Huu ni ukweli uliokuwa wazi kabisa.
Ameshachoka.
Amesha no, yani kiwango chake kimesha drop. Unaelewa? Na tatizo la kudrop kiwango chake sijui ni nini. Unaelewa? Amesha drop, Miquissone amekuwa sio yule wa mwanzo. Sasa sijui ni nini. Yeye mwenyewe Miquissone kama Miquissone anaweza akajijua amekosea.